Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in, wa ba'd. Jana tulisoma mlango wa 43 hadithi ya 64, na hadithi hiyo baada ya kuisoma hatukuwa na muda wa kueleza baadhi ya faida zilizomo. Kwa inshallah hatutarejelea hadithi, lakini tutasoma baadhi ya faida ambazo zitakuwa zinaambatana na hadithi hiyo. Hadithi yenyewe ni hadithi ya Amr ibn al-As. Hadithi ya Amr ibn al-As ya kuwa Amr ibn al-As anasema kuwa, kwa ufupi wa hadithi hiyo, alipitiwa katika maisha yake na hali tatu. Alipitiwa katika maisha yake na hali tatu. Hali ya kwanza, alipokuwa kabla hajasilimu, akasema ya kuwa alikuwa akimchukia Mtume sana kiasi cha kuwa alikuwa anatamani laiti atapata umakinifu, ani wasaa na fursa nzuri, na aitumie fursa hiyo kumuua Mtume. Lakini kisha baadaye anasema kuwa Allah akampa taufik na akampa hidaya ya kuwa sasa akapenda Uislamu. Ikawa sasa ni hali ya pili hiyo. Na alipokuja kwa Mtume kwa ajili ya kusilimu, na akamwambia Mtume, Mtume anyooshe mkono wake ampe bai'a, ani ahadi ya kutimiza yale ambayo anatakiwa yatimize. Mtume aliponyoosha mkono wake wa kulia, ye aka ukunja mkono wake wa kulia asiunyoshe kwa kumpa bai'a Mtume, na badala yake akamwambia Mtume ana sharti ambayo anataka atimiziwe ndipo awe ni mwenye kuitoa bai'a. Mtume alipomuuliza sharti ipi, akasema kwa sharti yake ni kuwa asamehewe madhambi aliyofanya kabla ya Uislamu. Ndipo sasa akishapata ahadi hiyo ya kuwa atasamehewa, ndio sasa aifanye bai'a. Mtume akamwambia hivi, haujui amri ya kuwa Uislamu huwa unafuta yote yaliyofanyika kabla ya Uislamu, kama vile pia hijra, mtu kuhama kutoka mji wa makafiri akaenda mji wa Uislamu, ibada hiyo hufuta madhambi yote ambayo yalikuwa kabla ya ibada hiyo. Na pia hija, mtu akihiji pia huwa ibada hiyo ya hija hufuta madhambi yote ambayo yalikuwa kabla ya ibada hiyo ya hija. Kisha akasema kuwa baada ya kusilimu kwake akawa anampenda Mtume sana na kumtukuza kiasi cha kuwa alikuwa hata hawezi kumwangalia Mtume kwa macho yote, kiasi cha kuwa hata ukimuuliza kuwa akueleze sifa za Mtume alivyo za kimaumbile alikuwa hawezi, kwa kule kushindwa kumwangalia Mtume kikamilifu, kwa kule kumtukuza na kumpenda. Anasema kuwa hali hiyo anatarajia kuwa lao kama angekufa katika hali hiyo, basi angekuwa anatarajia kuingia peponi. Tofauti na hali ya kwanza ambayo alikuwa akimchukia Mtume na hali ya ukafiri, angekufa katika hali ile kabla kusilimu, pia angekuwa ni mtu wa motoni. Kisha akasema hali ya tatu ambayo alipitia ni ile hali ya kuwa sasa baada ya hapo alijaliwa kuwa kiongozi, alijaliwa kupata uongozi. Sasa akawa anasikitishwa na jambo hilo ya kuwa baada ya kuwa alikuwa zama za Mtume akimpenda Mtume na akimtukuza Mtume, na yote hiyo ni kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo ya dhati, lakini kisha baadaye akaja akapata uongozi. Na katika uongozi mtu huwa anafikiwa na mambo fulani fulani kwa ajili ya uongozi. Katika ile hali ya kufikiwa na mambo hayo huwa anajitahidi. Katika kujitahidi kwake anaweza ima apate ama akosee.
Kwa hivyo akawa sasa jambo hili lamsikitisha kwa kuwa ana wasiwasi, hajui itakuwaje. Je, huu uongozi unaweza ukamfikisha mashakani ama atakuwa katika hali nzuri? Ndipo sasa, kwa sababu katika kuongea kwake hivyo alikuwa katika ile hali ya sakaratul maut, na alikuwa katika ile hali ya kuwa amezidiwa na maumivu na ugonjwa. Sasa akaanza kutoa wasia, ya kuwa ikiwa atakufa basi mtu yeyote asifate janaza lake akiwa analia kwa sauti ya juu, na pia janaza lake mtu yeyote asiifate akiwa mbeba moto. Na pia akasema wamfukie kwa mchanga, na kisha baada kumfukia wakae hapo kaburini kwake baada kumzika kwa muda wa kuchunwa ngamia na kugawanywa nyama yake, ili angalau aliwazike na hao, na pia ili aone kuwa atawajibu vipi wale malaika watakokuwa wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi hivyo ndio vile hadithi ilikuwa inaeleza. Sasa miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi hiyo ni kuwa almu'minu alhaqu yakunu haluhu ma'allahi baina alkhawfi wa raja. Yule mumin wa kikweli kweli antakiwa hali yake iwe pamoja na Allah ni kuwa yuko kati ya hofu na raja. Ani mumin hafai kuwa yeye ana matumaini tu peke yake na matarajio mazuri ya kuwa mimi nikifa ni peponi, mimi nikifa Allah atanisamehe na atanirehemu, bali anatakiwa awe kati ya hofu na raja. Ani wakati mwingine akikumbuka yale madhambi yake na maasi yake na mapungufu yake, anakuwa na hofu kuwa inaweza kuwa sababu ya Allah kumwadhibu, lakini pia akikumbuka mema yake, naam, anakuwa ni mwenye kuwa na matumaini. Kwa hiyo tunaona huyu sahaba Amru alipokuwa anakumbuka ile hali yake alipokuwa na mtume ilikuwa inampa matumaini, lakini pia akikumbuka ile hali ya kuwa yeye ni kiongozi na kisha ule uongozi ulimfanya akapatwa na mambo mengi ambayo hajui atakuwaje, akawa pia ana hofu. Yakhafu min Allahi wa ana hofu kwa Allah, anahofia kwa Allah kwa kuwa hajui itakuwaje mbele Allah. Wa fi nafsi alwaqti, na huo huo wakati ambao anahofia kwa Allah, yarju min rahmatillah, anakuwa ni mwenye kuwa na matumaini na rahma ya Allah. Kwa hivyo kule kuwa na hofu kunamfanya mpaka awe anatubia yale madhambi yake na kuzidisha kufanya toa, na kule kuwa na matumaini na rehema ya Allah inamfanya mpaka azidishe sana kufanya toa zake, ili ndio awe anazidi kuwa na matumaini. Lakini pia katika hadithi kuna faida nyingine ambayo ni umuhimu mkubwa zaidi na fadhila kubwa zaidi ya Uislamu. Kama tunavyoona Mtume alisema Uislamu unafuta madhambi yaliyokuwa kabla ya mtu kusilimu, na pia fadhila ya mtu kuhama kutoka mji wa makafiri aende katika mji wa Uislamu, kama alivyosema Mtume kuwa jambo hilo, ibada hiyo pia huwa ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake yaliyokuwa kabla hapo. Na pia Mtume akaeleza katika hadithi hiyo fadhila ya hija, kwa kuwa pia ni moja katika ibada ambazo hufuta madhambi yaliyokuwa kabla ya ibada hiyo. Na pia katika hadithi kuna faida nyingine ambayo fihi nahyun anin niyaha, tunakatazwa kulia kwa sauti ya juu ukiwa umefiliwa ama ukienda katika msiba wa kifo, haufai kulia kwa sauti ya juu na kuongea maneno ambayo ni kinyume na sheria. Kama vile pia ni makosa mtu kufata maiti kwa moto. Kisha pia katika hadithi kuna maelezo ambayo yanaonyesha vipi masahaba walikuwa wakimpenda mtume na kumtukuza kwa kiasi kikubwa zaidi. Alafu pia katika hadithi Tunakumbushwa ya kuwa yatakiwa mtu hasa hasa anapokuwa katika ile hali ya kufa awe anamdhania Allah vizuri na anakumbuka zile aya ambazo zinampa matumaini na hadithi zake ambazo zinaongea kuhusu masala ya rehema ya Allah na masala ya msamaha wa Allah wakati wa nini? Wakati wa kifo chake. Lakini kabla ya kifo, unapokuwa katika maisha yako ya kawaida, inatakiwa uwe baina al-khawfi wa raja, yani unakuwa na hofu na pia unakuwa na raja, matumaini. Lakini sasa unapokuwa kifo kimekufikia, sasa hapa inatakiwa matumaini na raja iwe ni zaidi kuliko hofu. Na ni kwa sababu mwajua Allah anasema wale waumini huwa karibu na kufa kwao malaika huwateremkia wakawaambia kuwa alla takhafu wala tahzanu, yani msiwe na hofu wala msiwe na huzuni. Kwa hivyo hiyo inakufanya paka uwe na matumaini zaidi. Kisha katika hadithi pia yaonesha kuwa mu'min wa kisawasawa hafai kubweteka, kwa kuwa ikiwa amefanya jambo la kheri na jambo jema, basi aone kuwa kwisha, mimi nishafaulu, na mwishowe awe anaanza kuwa na uvivu kwa kufanya mema na toa na ibada. La, bali anatakiwa kila anapofanya wema anazidisha kufanya wema, wala asije akaona kuwa yale ambayo ameyafanya yanatosha. Alafu kwenye hadithi pia tunathibitishiwa kumbe kaburini kuna kuulizwa maswali na malaika wawili. Na pia tunaona kuwa ni sawa baada ya kumzika maiti tusiondoke moja kwa moja, tubakie kidogo pale, na tunapobakia pale tumuombee maiti, tukimwombea dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa kusema Allahumma ighfir lahu wa thabbituhu bil qawli thabit. Mtume alikuwa baada ya kuzika maiti anaambia wale waliohudhuria kuwa istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Kwa hivyo ndio huyu sahaba pia akasema hivyo ya kuwa mkishanzika msiondoke, bakieni hapo kidogo kwa muda fulani, ili angalau wakati ninapoulizwa niwe nikiwa najua kuwa bado mpo hapo naliwazika na nyinyi, na hivyo hivyo pia mnaniombea dua mkibakia hapo. Hilo pia lamsaidia maiti. Alafu pia katika hadithi tunakumbushwa ya kuwa yatakiwa unapokuwa karibu na mtu anayekaribia kufa umkumbushe baadhi ya mambo ambayo ni katika mema yake, baadhi ya mambo katika mema yake, huenda hayo mambo yakampa matumaini na akamjengea fikra ambazo ni nzuri kumdhania Allah vizuri. Kama tunavyoona huyu Amru alipokuwa katika ile hali ya maumivu na mtoto wake alikuwa pale, mtoto wake akawa anamwambia hivi, babangu, haujui kuwa mtume alikubashiria hili na mtume alikubashiria hili, naelewa? Basi akawa anamtajia, fajala ibnuhu yaqulu ya abatahu ama basharaka rasulu sallallahu alaihi wasallam bikadha, ama basharaka rasulu sallallahu alaihi wasallam bikadha. Kwa hiyo ni kuonesha kuwa ukiwa karibu na Muislamu mwenzako na anakaribia kufa, basi ukiwa unajua kuwa yeye ashaye kufanya baadhi ya mambo mema, basi unaweza ukamtajia mambo hayo kwa ajili ya kumkumbusha mambo hayo na kumpa matumaini. Pia katika hadithi tunakumbushwa ya kuwa yatakiwa Muislamu awe na hofu na cheo na vyeo na mansab, ani madaraka. Na ni kwa sababu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi vyeo siku ya kiyama vitakuwa ni majuto kwa wale waliokuwa na vyeo hivyo, na pia itakuwa ni fedheha, isipokuwa kwa yule aliyetekeleza haki yake. Na ndio sababu napata Muislamu hafai kupenda sana mambo ya mamlaka na vyeo vyeo na ukubwa ukubwa na uongozi uongozi, na ni kwa sababu mambo hayo mara nyingi kwa wengi ambao wanapata huwa mwishowe yanawapeleka pabaya. Ni wachache ambao wanafanya haki na uadilifu. Kisha pia katika hadithi tunapata faida ya kuwa Muislamu anatakiwa akiwa anakaribia kufa ni vizuri awahusie watu wake, kama tunavyoona huyu sahaba Amru ibn As alihusia watu wake mambo kadhaa.
Na miongoni mwa hayo mambo ni kuwa ahusie mambo ambayo yanafungamana na vipi watafanya mazishi yake, watamwandaa ili wasije wakamfanyia mazishi kinyume na sheria. Hasa hasa kama anavyosema Sheikh Albani kwenye kitabu chake cha Ahkam Janaiz, ikiwa unajua ya kuwa watu wako wana mazoea ya kufanya mambo yasiyofaa mazishini, ukishajua hivyo sasa takiwa mambo kama hayo ambayo wanafanya na ni kinyume, uwaeleze wasifanye mazishini kwako. Sasa tukaona huyu sahaba akawacha wasia ya kuwa hataki mtu alie kwa sauti ya juu akiwa atakufa. Pia akahusia kuwa hataki mtu afate janaza lake na moto. Na haya yote ni mambo ambayo Mtume alikataza. Sasa ukijua kuwa katika familia yako kuna watu ambao wana tabia hiyo ama tabia zingine za kufanya baadhi ya mambo ambayo ni maasi, ni kinyume na sheria, unawakataza. Ama kuna watu ambao wanafanya mambo ambayo ni bid'a, unawakataza. Kinyume chake, ikiwa hautowakataza na unajua kuwa huwa wanafanya, kisha alafu wakaja wakufanyia katika mazishi yako, basi unapata unaadhibiwa. Mtume anasema almayitu yu'adhabu bimaniha alayhi, maiti huwa anaadhibiwa kwa kile kilio ambacho huwa watu wanalia kwa ajili yake kwa sauti ya juu, wakiyasema mambo ambayo hayakubaliki kisheria. Sasa Maulama akasema, kwa nini maiti aadhibiwe na ilhali mwenye kulia ni mwingine, si yeye? Maulama akasema kuwa kuna tafsiri mbili hapa. Tafsiri ya kwanza maana yake ni kuwa ikiwa wewe ulijua kuwa watu wako hufanya hivyo na kisha haukuwakataza, sasa ina maana kana kwamba uliridhika wakufanyie. Lakini ikiwa ulijua atafanya hivyo na huwa anafanya hivyo kisha ukakataza, sasa wakifanya hii itakuwa ni juu yao, mzigo ni juu yao, hao ndio wataadhibiwa, si wewe. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Kwa inakuwa ni kwa yule anayejua kuwa watu wake huwa anafanya hivyo na kisha akanyamaza bila kuwahusia kuwa wasifanye mazishini kwake hivyo. Tafsiri ya pili, Mola akasema kuwa hii adhabu iliyotajwa hapa katika hadithi ya kuwa maiti huadhibiwa kwa wanaomlilia katika mazishi yake kwa sauti ya juu, maana yake ni kuwa ni adhabu hapa, si maana ya iqabu. Kuna tofauti ya adhabu na iqabu. Adhabu huwa ina maana zaidi ya iqabu. Kwa hivyo iqabu ni mtu kupata maumivu kwa mwili wake kwa kupata sababu ambazo zinafanya mpaka asikie uchungu. Mfano kama kupigwa, pate maumivu kwa sababu unapigwa kwenye mwili, hiyo inaitwa iqabu. Lakini adhabu huwa ina maana hiyo, lakini pia ina maana zaidi. Na maana zaidi ni ipi? Ni kuwa unaweza pia ukawa haujapigwa mwilini, lakini ukawa unahisi maumivu moyoni, maumivu ambayo sababu yake si kupigwa, lakini sababu ya kuwa umefanyiwa mambo ambayo yanakufanya mpaka uudhike na ukose raha. Sasa ile hali ya kusononeka na kusikia dhiki moyoni pia inaitwa adhabu. Ndio sababu hata kuna hadithi Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab. Hasa kwa maana hiyo Maulama akatafsiri kuwa huyu aliyekufa anaadhibiwa kwa maana ya kuwa si eti anaadhibiwa kwa kupigwa, bali ni kuwa anaadhibika kwa kuwa anasikia uchungu moyoni. Kama vile ukiwa uko hai kisha ukamkataza mtu jambo ambalo hupendi afanye na akafanya hivyo hivyo, vile huwa unasikia uchungu. Sasa ule uchungu ambao unausikia ndio maana ya kuwa ule pia huwa anasikia uchungu. Wallahu alam. Kwa hivyo hiyo ina maana kuwa ni vizuri zaidi tuwe tunaacha wasia katika jamaa zetu tunapojua kuwa wanafanya baadhi ya mambo ambayo ni kinyume na vile Uislamu unataka mazishi ya mtu yafanyike. Na kisha ukishafanya hivyo, ukishawacha wasia na wakafanya, itakuwa hao ni shauri yao na madhambi yao, wewe utakuwa umesalimika. Naam, hadithi inayofuatia Mlango wa 44. Man ahsana fil islami fala yuakhadhu bima amila fil jahiliya, yeyote ambaye atakuwa katika Uislamu wake ni mwema na amekuwa ni mzuri katika Uislamu wake, basi yeye hatoadhibiwa kwa yale aliyofanya zama za ujahilia, ani kabla ya Uislamu. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, hadithi ilipokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yake, anasema qala unasun, walisema watu, li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kumwambia Mtume rehma na amani zimfikie, ya Rasulullahi, ewe Mtume wa Allah, anuakhadhu bima amilna fil jahiliya, hivi sisi pia tutaadhibiwa kwa yale tuliyofanya katika zama za kijahilia kabla Uislamu? Mtume anaulizwa hivyo na masahaba fulani. Qala, akajibu Mtume akasema, amma man ahsana minkum fil islami fala yuakhadhu, ama yule ambaye atakuwa katika Uislamu wake ni mwema na amefanya Uislamu wake ukawa ni mzuri, fala yuakhadhu, huyo hatuadhibiwa. Waman asaa ukhidha biamalihi fil jahiliyati wa wal islami, lakini yule ambaye atafanya vibaya katika Uislamu wake, basi huyo ataadhibiwa kwa ile amali yake fil jahiliya, katika zama za jahiliya, wal islam, na hata katika Uislamu. Kwa hivyo hiyo ni kuonesha kuwa yatakiwa Muislamu anapoamua kuwa yeye ni Muislamu, basi ajitahidi kufanya Uislamu wake uwe ni mwema, ili iwe ni sababu ya kutoadhibiwa na yale aliyofanya kabla ya Uislamu, ikiwa labda alislimu. Sasa faida ambazo zapatikana katika hadithi hii, faida ya kwanza yaonesha kuwa Allah ni mkunjufu wa rehma, ani rehma za Allah ni nyingi na ni pana. Kwa hivyo vyovyote, famahma balaghat dhunubul abdi wa kathrat khatayahu wa kana kafiran, vyovyote itakavyofika madhambi ya mtu na akawa ni mengi yale makosa yake na akawa yeye ni kafiri, thumma aslama, kisha akaslimu, basi ghufira lahu dhunubuhu, anakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake, wataba Allahu alayhi, na Allah anampa tauba. Idha aslama, lakini atakaposlimu islaman, na ikawa ameslimu Uislamu haqiqiyan, Uislamu wa uhakika. Kwa hivyo Uislamu wa hakika maana yake nini? La nifaqan, yani usiwe ni Uislamu wa unafiki. Hii ina maana kuwa ikiwa mtu ataslimu na kumbe akawa ameslimu kwa kudanganya wenzake, lakini moyoni akawa bado huu Uislamu haukubali wala haupendi na hautaki, huyu anaitwa mnafiki huyo. Na kwa maana hiyo huo huko kuslimu kwake hakutomfutia madhambi yake yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Kwa yale madhambi ya kabla ya Uislamu yatakuwa bakia pale pale, na kisha pia hayo madhambi atakayafanya baada ya kuslimu kwa uongo pia ataandikiwa. Kwa hivyo atachanganya yote, na siku ya kiyama atafanyaje? Atalipwa na yote hayo. Sasa hadithi hii ina maana kuwa Muislamu anatakiwa ajue ya kuwa si kila kuslimu kunafuta madhambi yake yaliyokuwa kabla ya Uislamu, bali kule kuslimu ambako kunafuta madhambi yake kabla ya Uislamu ni ikiwa mtu atakuwa ameingia kikamilifu katika Uislamu. Allah anasema hivyo, udkhulu fi silmi kafa, ani mzima mzima, uingie kwa miguu miwili. Lakini ukawa wewe mguu mmoja uko katika Uislamu na mguu mwingine uko nje, mdhabdhabina baina dhalika, la ilaha haulai wala ilaha haulai, kama anavyosema Allah kwenye Qur'ani kueleza wanafiki ya kuwa wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Hasa Allah anasema Allahu yastahzi'u bihim, Allahu yastahzi'u bihim Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kwa ina maana kuwa Muislamu afai kufanya Uislamu uwe ni mchezo wa pata potea, bali anatakiwa akiamua kuwa ni Muislamu awe kweli ameamua kikamilifu. Hilo litamsaidia sana. Hilo litamsaidia sana kwa kumfutia madhambi yake yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Faida nyingine ambayo inapatikana kwenye hadithi hii, anna alladhi yughfaru lahu, hakika yule atakayesamehewa, huwa alladhi yuhafidhu, ni yule ambaye atakuwa ni mwenye kuhifadhi bi arkanil islami, zile nguzo za Kiislamu, wa shurutihi, na sharti zake, wa yuslim, na kisha akawa ameslimu biqalbihi, kwa moyo wake, wa jawarihihi, na hata viungo vyake, wa lisanihi, na ulimi wake. Lakini ukislimu tu kwa ulimi lakini ikawa moyoni bado, hapo unafanya kazi ya bure. Faida ya tatu, anna man asaa fil islami, hakika yule atakayekuwa katika Uislamu wake amefanya mabaya, fakafara maratan ukhra, na kisha akakufuru mara nyingine, famata alayhi, kisha akafa hivyo hivyo, yuakhadhu wa yuhasabu bikulli kufrin salafa lahu fil jahiliya wa bikulli dhanbin fa'alahu fil islami, huyo atahesabiwa kwa yale aliyofanya kwa ukafiri kabla ya kuslimu na hata kwa madhambi aliyofanya baada ya kuslimu. Fakanahu lam yuslim, kwa hivyo atakuwa ni kana kwamba hakuslimu. Hiyo ndio maana ya kwanza ya hadithi hiyo. Waqila, lakini maana ya pili, baadhi ya ulama wakasema annahu yuaqabu bima janahu fil islami minal ma'siya, ikiwa alikuwa mslimu kweli lakini kisha akafanya makosa, basi yeye ataadhibiwa. Yuaqabu bima janahu fil islami, ataadhibiwa kwa yale aliyotenda katika Uislamu, minal ma'siya, katika maasiya. Wa yu'ayyaru bima kana minhu fil kufri, kisha ataaibishwa kwa yale ambayo alikuwa nayo katika ukafiri. Bi ankana qad zajarahu anil isyani illa yakun kafara, kwa kuwa hayo ambayo alikuwa akiyafanya zama za ukafiri ilikuwa kule kuslimu kwake iwe ni sababu ya kuwa sasa yale mambo yawe ni kama funzo kwake, kiasi cha kuwa tena asifanye mambo mengine kama hayo baada ya kuslimu. Kwa hiyo ina maana kuwa mtu akiwa labda katika zama za ujahilia alikuwa ni mtu dhalimu kabla Uislamu, alikuwa ni mtu muovu katika kabla Uislamu. Kwa hivyo baada ya kuslimu anatakiwa sasa mambo hayo ayaache, na kisha sasa aanze kufanya kuwa yale mambo yanamfanya mpaka ajutie, na kisha au yale mambo yatampa funzo kwa kule kuyaacha, kwa kule sasa kuwa akikumbuka anaona tofauti zile zama alizokuwa kabla ya kuslimu na baada ya kuslimu, kwa kutofautisha kuwa kweli alikuwa katika upotofu, sasa Allah amemuongoza, na alikuwa katika maisha mabaya, sasa Allah amerekebisha maisha yake. Yote hiyo inatakiwa iwe ni funzo kwake na iwe sababu yeye kutoyarejelea ama kutoyafanya makosa mengine. Lakini hiyo ni ikiwa alifanya makosa ya kuto kufuru. Hapa ni mtu ambaye amefanya tu makosa ambayo si ya ukafiri. Lakini kama ni ukafiri, hapo hamna shaka ya kuwa itakuwa ule Uislamu wake pia ushafutwa na ule ukafiri, na kisha atakuwa sasa yeye moja kwa moja hakuna atakachokuwa anatumainia. Pia hapa katika hadithi hii, miongoni mwa faida ambazo tutazipata ni kuonesha maswahaba walivyokuwa na umuhimu na bidii ya kukubaliwa matendo yao, kiasi cha kuwa tunaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kuwa yule atakayekuwa alikuwa kabla ya Uislamu ana mambo yake alikuwa akiyafanya, Basi Allah atafanyaje? Atamsamehe ikiwa ataslimu na ikawa Uislamu wake ni mwema. Lakini ikiwa atakuwa ni mwenye kuslimu lakini akawa ni kudanganya na danganya, basi hakuna atakachokuwa amefanya. Alafu kisha yatakiwa mtu katika Uislamu wake ajitahidi kuwa ni mwema na aache kabisa kabisa aliyokuwa akiyafanya kabla ya Uislamu ikiwa lislimu. Na mwisho kabisa ni kuwa yule ambaye ni murtad, mtu ambaye ameacha Uislamu, huyo huwa asharibikiwa. Kwa hivyo hakuna kitakachomfaa hata yale aliyofanya baada ya kuslimu. Ikiwa atakufuru baadaye atakuwa shajaribia kabisa kila kitu. Mlango unaofuatia, mlango wa 45, anasema babu sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mlango ambao unaeleza kuwa kumtusi Muislamu ni ufuska, ani ni uovu mkubwa sana. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana na yeye ni ukafiri. Ingawa ukafiri huu ni ukafiri ambao hamtoe mtu katika milla. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu Allah ziji yake anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kumtukana Muislamu ni madhambi na ni uovu mkubwa sana, ni fuska. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana na Muislamu ni ukafiri. Kwa hadithi hii ni hadithi ambayo ujumbe wake uko wazi kabisa. Kwanza ni kuwa ni makosa Muislamu kutukanana na Muislamu mwenzake, ni kitendo kibaya zaidi. Lakini pia ni makosa makubwa zaidi kwa Muislamu kupigana na Muislamu mwenzake. Sasa faida ambayo tunaipata hapa kwanza kabisa ni kuwa Uislamu unatuhimiza kuheshimu Waislamu wenzetu, kiasi cha kuwa usimtaje Muislamu kwa ubaya ukaanza kumtusi na ile hali ni Muislamu mwenzako, ni jambo ambalo halifai. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu amheshimu Muislamu mwenzake na amchukulie vizuri kama anavyopenda yeye pia kuchukuliwa. Faida pili, Uislamu unawalingania Waislamu kupendana na kuhurumiana na kutovunjiana heshima baadhi yao kwa baadhi. Kwa hivyo inatakiwa Waislamu wawe ni wenye kupendana. Mambo ya kwanza, ugomvi ukifikia mpaka matusi mpaka vita, ni mambo ambayo ni mabaya zaidi kwa Muislamu. Lakini sasa hadithi hii Mtume pale kusema sibabul muslimi, Maulama anasema kuwa hii ni mafuhumu ambayo mukhalafa wake, ani mafuhumu mukhalafa wake ina maana kuwa kumbe kumtusi Muislamu ndio makosa. Kinyume chake maana yake nini? Kuwa kumbe kumtusi kafiri si makosa. Kumtusi kafiri itakuwa si makosa. Kwa sababu ingekuwa eti ni makosa, basi Mtume hangekuwa na haja ya kusema muslim. Sababu muslim ni sifa, na sifa minal muqayyidat wa minal mukhassisat. Ani ni kuonesha kuwa hili linalozungumzwa ni hasa kwa Waislamu. Ama kwa asiyekuwa Muislamu unaweza kumtusi ikiwa imebidi na ikiwa kuna haki. Na nyinyi mwajua makafiri hata kule kumwambia tu kuwa yeye ni kafiri tayari hilo ni tusi. Lakini hilo halitufanyi sisi tuache kuambia wao ni makafiri. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ni sifa yao na ni sifa ambayo wakitaka tusiwaambie hivyo basi waiache kwa kuslimu. Lakini maadamu hao bado si Waislamu, kinyume cha Uislamu ni ukafiri. Kinyume cha Uislamu ni ukafiri. Naam. Hivyo ndio vile Maulama anasema kuwa mafuhumu Alhadithi jawazu sabbil kuffari au alkafiri, wa hadha idha kana alkafiru, lakini hapa ikiwa yule kafiri muhariban, ni kafiri ambaye anapiga Uislamu vita. Amma almuahidu faqad jaa an-nususu bitahrimi adhiyati, ama kafiri ambaye hapigi Uislamu vita na yeye amewekeana mkataba na Uislamu kwa kuishi katika nchi ya Uislamu kwa maelewano ambao wameelewana, huyo dalili zimekuja zinazokataza Waislamu kumuudhi mkafiri kama huyo. Na kwa maana hiyo ikiwa tumekatazwa kumuudhi, asabu min dhalika, matusi ni katika maudhi, kwa itakuwa pia hifai. Kisha kama tulivyotangulia kusema, tunakumbusha tena ya kuwa hadithi nasema kupigana na Muislamu ni ukafiri. Ukafiri huu ambao unakusudiwa hapa ni ukafiri ambao unaitwa kufrun asghar, ani ukafiri mdogo, ama kufrun duna kufrin, ani ukafiri ambao si ule ukafiri mkubwa, ama kufrun amali, ani ukafiri wa vitendo. Na huu ni ukafiri ambao ina maana kuwa ni madhambi makubwa sana. Dhambi lolote ambalo limeitwa na jina kuwa ni kufrun ama ni shirkun, basi hilo dhambi huwa ni dhambi kubwa sana kuliko madhambi mengine yote ambayo hayakuitwa hivyo, hata kama ni makubwa. Kwa maana hiyo ni makosa makubwa sana Muislamu kupigana na Muislamu mwenzake, ingawa kosa hilo alimfikishi Muislamu katika ukafiri ya kuwa atoke Uislamuni, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia Waislamu wanaopigana aliwaita kwa jina la Uislamu, akasema Allah, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu. Kwa hivyo ma annahum yaqtatiluna walakinna Allah sammahum mu'minin, pamoja na kuwa wanapigana lakini Allah akawaita waumini. Kwa hivyo kumaanisha kuwa kule kupigana kwao hakujafanya Allah awaite kuwa ni makafiri. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema kuwa ni ukafiri manake ni dhambi ambalo lamhatarishia Muislamu kumuingiza motoni. Sasa Mtume anasema kuwa idha altaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nar, wakikutana na wakapambana Waislamu wawili kwa panga zao wakao wanapigana, basi yule aliyeua na yule aliyeuliwa wote motoni. Kwa hivyo sifa ya Muislamu intakiwa akichokozwa na Muislamu mwenzake ni aseme nini? Ya kuwa salama. Mimi bana sitaki vita, mimi nataka amani na salama. Allah anasema hivyo, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na kisha pia ikiwa hatusikia bado anaanza na anataka kupigana na wewe, nitakiwa umwambie kama alivyosema yule mtoto wa Adam kumwambia ndugu yake ya kuwa la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ya ilaika liaktulaka, kuonesha kuwa nini, mimi sitanyosha mkono wangu ya kuwa nakupiga, ukitaka nipige na mimi sitakupiga. Na hiyo haimaanishi kuwa sasa wewe ni muoga ama wewe haujui kupigana, bali yaonesha kuwa wewe kweli una imani, imani ambayo inakuzuia kabisa kupigana na Muislamu mwenzako. Kwa hivyo hivyo ndio vile nitakiwa. Na hasa hasa kwa maisha ya sasa, unapokuwa na sifa hiyo ya kutopigana na Muislamu mwenzako, utasalimika na mengi sana. Bali hata si Muislamu, mtu yote usiwe na tabia ya kupigana na watu, sababu maisha ya sasa si kama maisha ya zamani. Zamani watu walikuwa wakikosana wanapigana, yule mshindi anaheshimu mwenzake na inaisha hivyo. Unapeana heshima kwa sababu ushajua kuwa huyu si mwezi. Nilikuwa inawekwa hivyo. Maana yake ukisema mwenzako anakuambia twende, mnaenda mahali ambapo hakuna watu, kisha mpigane kabisa mpaka mmoja asalimu amri, kisha mkishamaliza mnatoka mnarudi nyumbani. Sasa ushajua kumbe huyu asimwezi. Kuanzia siku hiyo sasa unafanyaje? Unampa heshima yake. Lakini siku hizi yule ambaye kwanza hajiwezi ndio ana mdomo sana, alafu mbele ya watu.
Kisa na maana ni kwa tu mguse hivi iwe nini, si eti iwe tena pia anakugusa, iwe kesi tena, kesi kubwa kabisa. Naelewa, umenipiga basi haya sikuachi. Yaanze mambo ya P3, yaanze mambo ya huku na huku, mwisho inakuwa tena nini, ni balaa. Alafu unajua zamani pia watu walikuwa kila vyakula vya asili. Kwa ukisikia kwa watu walikuwa wakipigana, walikuwa na uwezo wa kupigana. Kiasi cha kuwa unaweza kumpiga mtu ngumi na pia hakupiga na mkatoka hapo hamjaumia sana. Lakini sasa hii watu wanaishi maisha ya kula hivi vyakula vya kisasa ambavyo ni vituko. Ukimpiga tu mtu kidogo unaweza kushtukia ni mtu asha nini? Ashakufa. Na si mchezo, ni kweli. Kwa sababu ya kuwa unapata kuwa vyakula ambavyo vinaliwa sahihi vina tofauti kubwa sana na vyakula vya zamani. Ikiwa ni hivyo, ina maana kuwa pia mwili wa mtu anayekula vyakula vya sasa, mwili huo ni tofauti sana na mwili wa zamani. Sasa unaweza kupata kuwa mtu amejikwaa kidogo akianguka hivi ashavunjika mfupa. Unashangaa huu mfupa mvunjikaje? Lakini zamani unaweza kupata kuwa tulikuwa tunaona mtu anatoka juu ya mti anaanguka paka chini, na akifika chini anaamka anatembea nenda zake, sababu mifupa kweli zimekauka. Lakini sasa wewe hebu niambie, utoke tu hapa juu ya ghorofa kwanza ukishuka chini, ukifika hapo tayari kwisha. Kama sikuteguka ushaumia kabisa, hapa kumevunjika. Nenda wapi? Kupigwa x-ray. Nenda wapi? Hata pako unaweza kaenda ICU. Sasa yote ni nini? Ni kwa sababu ya vile tunaishi. Sasa hii inachangia tuepuke kabisa vita. Alafu sasa hii watu wengine magonjwa yamejaa. Unaweza kuona mwenzako hivi, kumbe mwenzako ana ugonjwa na hujui. Watu wana magonjwa ajabu ajabu. Magonjwa mengine huwa yanatafuta sababu tu. Umguse tu mwenzako hivi, unapata mwenzako ashakufa. Kumbe hata ilikuwa si eti wewe ndio umemuua, ni kuwa nini? Ilikuwa tu anakaribia kufa kwa sababu ile magonjwa yake. Lakini sasa utaambiwa nini? Wewe ndio umemuua. Kwa mimi nahusia usidhubutu kupigana na mtu kabisa kabisa. Sababu huwezi kujua mtu yuko vipi. Mtu labda amfanyie operation, kimpiga ushamuumiza vibaya, kisha mtu labda na ugonjwa ndani kwa ndani haujui, kimgusa hivi ameanguka chini, ndio hivyo ashamaliza. Na kuna wengine hata si ugonjwa wa kumpige, ukimuudhi tu hivi akipanda na pressure anaanguka hapo. Kuna baadhi ya wanadamu wako hivyo, ya kuwa akipanda tu na hasira hivi huwa nini, anaanguka, ana faint. Sasa hebu niambie, memudhu mtu hata hujainua mkono kumpiga tayari ashaanguka. Watu watasemaje? Wewe ndio umemuua kwa ile maneno yako tu yale, na kumbe ndio hivyo. Sasa jambo hili tutahadhari zaidi. Naam. Mlango unaofuatia, idha ahsana ahadukum islamahu fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu bi'ashri amthaliha. Mtu akiwa Muislamu na akawa ni mwema katika Uislamu wake, lolote analolifanya katika mema yake anaandikiwa mara 10 yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhakara ahaditha minha, miongoni mwa hizo hadithi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah, idha tahaddatha abdin, ikiwa mja atanuia bi an ya'mala hasanatan, kufanya wema, fa ana aktubuha lahu hasanatan, Allah anasema yeye Allah atamwandikia mja huyo aliyenuia kufanya wema ule na keka azma ya kufanya ule wema, atamwandikia wema kamili, ma lam ya'malha, pale atakapokuwa bado hajafanya, lakini bora shazimia na sheka nia, Allah anamwandikia wema ule. Fa idha amilaha, lakini pindi atakapofanya ule wema, fa ana aktubuha bi ashri amthaliha, namwandikia mara 10 yake. Wa idha tahaddatha bi an ya'mala sayi'atan, lakini ikiwa mja ateka nia ya kufanya uovu na masia, fa ana aghfiru lahu, mimi Allah anasema kuwa atamsamehe mja wake huyo, ma lam ya'malha, ikiwa hatufanya huo uovu.
Ikiwa hatofanya hayo maasi. Lakini hapa kwa sharti, ikiwa hautofanya hayo maasi kwa ajili ya Allah, si tu kuwa umeacha kufanya kwa kuwa umeshindwa kufanya, lakini ulikuwa bado azma iko pale pale. Mfano, mtu umeazimia kuiba, ukienda pale penye umekusudia kuiba ukapata kumbe kuna ulinzi, askari yuko macho na anakuona, ukijaribu kupenya hivi anakuona, ukaona hapa kupitiki, ikabidi uregee, lakini moyo wako bado una nia ile ile ya kuwa nitaiba, hata kama anachunga nitarejea tena niibe. Sasa unapata madhambi, kwa sababu kule kuacha kwako kuiba si kuwa umeacha kwa ajili ya Allah, ni kuwa umeshindwa, lakini nia iko pale pale. Lakini yule atakayeenda kuiba kisha ikawa kile alichoenda kuiba ashakipata na hakuna ulinzi wote na uwezo wa kuiba nao, lakini kisha alipotaka kuiba akakumbuka Allah na akamuogopa Allah, kisha akaacha, akaregea bila ya kizuizi chochote. Ama hata akapata mtu akamkumbusha kuwa itaqila, mcha Allah, na kweli akaacha kuiba, basi huyo akaacha kwa ajili ya Allah, huyo sasa ndo anaandikiwa thawabu. Anasema faidha amilaha, Allah anasema na ikiwa atafanya huo uovu, fana aktubu halahu bimithliha, Allah anasema kuwa atamwandikia mfano wake, yani atamwandikia tu madhambi moja, atamwandikia dhambi moja. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani juu yake, qalat almalaikatu, malaika wakasema, Rabbi dhaka abduka, Allah huyo mja wako, yuridu ayamala sayiatan, anataka kufanya uovu, wa huwa absaru bihi, na yeye anajua zaidi. Faqala, akasema, urqubuhu, mfatilieni, mfatilieni. Lakini Allah anajua zaidi, hata bila yeye kufuatiliwa Allah anajua zaidi. Fa in amilaha, Allah akasema ikiwa atafanya huo uovu, faktubuha lahu bimithliha, mwandikieni mfano wake. Yani alipofanya ni uovu moja, basi wewe ni moja. Akifanya maovu mawili andikiwe mawili, akifanya matatu basi andikiwe matatu hivyo. Wa intarakaha, nikiwa taacha, faktubuha lahu hasanatan, mwandikieni kuwa amefanya wema, kwa sababu kule kuacha uovu kwa ajili yangu tayari huo ni wema, mwandikieni kuwa amefanya jambo la wema. Inama, kwa nini? Si vinginevyo, hakika tarakaha, ameacha huo uovu, min jarai, kwa ajili yangu mimi. Jarai manake kwa ajili ya Allah, kwa hivyo ndio sababu anaandikiwa wema. Waqala Rasulullah, kisha akasema Mtume, idha ahsana ahadukum islamahu, akiwa mmoja wenyu amefanya Uislamu wake ukawa ni mwema mzuri, fakullu hasanatin, kila wema ya amaluha, ambayo hufanya katika Uislamu wake, tuktabu biashri amthaliha, anaandikiwa mara 10 yake, ila 700 dhifin, na kisha anaongezewa mpaka nyongeza nafika mara 700 kulingamana na ukubwa wa ikhlasi yake. Wa kullu sayiatin, na kila uovu ya amaluha atakaofanya, tuktabu lahu bimithliha, anaandikiwa sawa sawa alivyofanya bila kuzidishiwa, hata yalqa Allah azza wa jalla, mpaka atakapokutana Allah. Kisha hadithi inayofuatia ya mwisho, an Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah tabaraka wa taala tajawaza li ummati, anasema Mtume ya kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe na kuondolea madhambi umma wangu, ma haddathat bihi, yale mambo ambayo wanayawaza, huna anfusaha, ani nafsi zao, malam yatakallamu, pale watakapokuwa ni kuwaza tu lakini bado hawajayaongea, au yaamalu bihi, ama hawajayafanya. Ukiwa utawaza mambo na ukafikiria mambo katika akili yako, lakini kisha usiyafanye na pia usiyaseme, basi Allah anakusamehe, kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, Rabbana, ani Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Hiyo aya Mola anasema kuwa imekuja kwa ajili ya kufuta aya iliyokuwa kabla yake, ambayo Allah alisema wa in tukhfu ma fi anfusikum au tubduhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Kisha baadaye sasa ndio aya ya pili kaja, Allah akasema ya kuwa la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, ya kuwa Allah hakalifishi nafsi Jambo ambalo nafsi haina uwezo kulifanya. Na miongoni mwa mambo ambayo nafsi haina uwezo kulifanya nini? Ni kule kujizuia usiwaze mambo mabaya. Kile ambacho na uwezo kufanya ni kule kujizuia hayo mawazo mabaya usiyafanyie kazi kwa kuongea ama kwa kuyafanyia matendo. Kwa ukijizuia basi inakuwa Allah amekusamehe, lakini ukiyasema ama ukayatamka ukayafanyia kazi, hapo ndo unapata madhambi. Naona muda wa adhana umefika. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.